Nikaona ni vema nije moja kwa moja nyumbani kwako kukueleza kwamba nimempenda binti yako.
Unafanya kazi gani kijana?
Nauza chips.
Kwa hiyo katika kuchunguza chunguza kwako umeona hapa kuna tomato, ndivyo?
Nimemleta kijana wangu hapa, anahitaji kukuoa. Vipi, si mnaendana eh?
Hello baby. Uko wapi? Baby, mi nataka nije.
Wow, karibu. Karibu.
Asante.
Karibu nyumbani. Karibu mpenzi.
Asante.
Hujapotea?
Hata hivyo huku sio sehemu pa kupotea.
Okay, karibu uketi baby.
Asante.
Baba hajambo?
Baba, nimemwacha mzima wa afya kabisa.
Okay, utatumia kinywaji gani mpenzi?
Mi sitaki kitu chochote.
Okay, na chakula je? Nikakuchukulia hata vichipsi kidogo.
Hapana, mi sitaki kula chochote. Mi si niko hapa, nitapika.
Okay, basi acha kwanza nichukue mazagazaga upike.
Hapana, mi nataka tukae tu baby. Mi nitapika hata baadaye.
Sawa, kwa hiyo leo tutashinda wote hapa siku nzima.
Sio kushinda tu, mi nitalala hapa.
Utalala hapa?
Yes honey.
Vipi kuhusu nyumbani? Baba umemwagaje?
Ah, bwana baby. Mi sijamwaga chochote baba. Alafu tuachane na habari zake bwana, tuongee mambo yetu.
Zebuu, hapana, hii haijakaa vizuri. Unajua mimi nina mpango wa kukuoa wewe. Alafu leo hii wewe unakuja kwangu kutaka kulala kienyeji yenyeji tu. Unahisi baba akijua atanichukuliaje mimi?
KP mpenzi, nimekwambia tuachane na habari za baba. Alafu yule ni babangu mimi, nitadili naye.
Zebuu, sawa ni baba yako wewe, lakini kumbuka nina mpango wa kukuoa Zebuu, na nikishakuoa na mimi pia atakuwa ni baba yangu. Unafikiri nitamtazamaje?
Bwana, mi sitaki kusikia habari za baba KP.
Zebuu, unajua hili tendo la siku moja linaweza kutugharimu katika miaka yetu mingi zaidi iliyobaki. Fikiria tena, fikiria tena na tena Zebuu. Muda si mrefu mimi naye tunaenda kuwa mume na mke. Tutalala, tutalala na kulala. Kwa nini tusiitoe sadaka siku hii ya leo kwa kuto kufanya hiko unachokifikiria kwa ajili ya siku nyingine zijazo?
KP, wewe umjui tu babangu ndio maana unaongea hivyo. Inawezekana kabisa tusiipate tena hii nafasi. Na inawezekana pia tukilala leo ndio tukapata nafasi ya kulala tena na tena. We babangu mimi umjui.
Hapana, hii haijakaa sawa Zebuu.
Au nipendi KP?
Nakupenda Zebuu.
Sasa kwa nini unanikatalia nisilale hapa leo? Au kuna mwanamke wako mwingine mmeidianaje kulala hapa? So nakuwa kama nakuwekea kauzibe hivi, si ndio? Basi enjoy na huyo mwanamke wako mwingine, mimi naondoka.
Zebuu, Zebuu.
Niache, sitaki. Niache. Wewe si haunipendi?
Sawa basi baby, tutalala wote.
Kweli?
Jembe langu hilo. Copyright kabisa. No. Kweli milima haikutani. Binadamu kukutana kwali. We Zebuu! Zebuu! We Zebuu! Kana kusika takuwa kameenda wapi? Uje nifanye mpango wa kumleta kaka yake hapa nyumbani. Uone kama atakuwa anazurura zurura.
Mangungu,
Naam mzee Likoma.
ulifanikiwa kupata namba yake?
Ndiyo mzee wangu, sio namba tu. Nilifanikiwa kuzungumza naye pia.
We, anasemaje?
Hana usemi, kikubwa ameonyesha kufurahi pia, kwa sababu hata yeye alikuwa anakutafuta sana bila mafanikio. Hivyo nasubiri mambo yangu akiwa sawa hapa niwakutanishe.
Sawa, haina shida. Unaweza ukanipatia namba yake niongee naye kwa simu.
Sawa mzee wangu, nakutumia hapa sasa hivi.
Wabeja sana. Halo. Mimi naitwa Mzee Likoma.
Oh, nilipata taarifa zako kutoka kwa Mr. Mangungu. Shikamoo baba.
Marahaba, ujambo?
Mimi si jambo baba, aisee. Nimefurahi sana kuzungumza naye babangu.
Mimi pia nimefurahi. Dada yako ametoka kidogo hapa, ningekupa simu zungumze naye.
Ah, usijali baba. Akirudi mimi nitazungumza naye tu.
Yaani siamini kabisa kama tutakutana tena baada ya miaka 25.
Amini baba, tena Mungu ana makusudio yake. Na mimi mwanao natarajia kuoa hivi karibuni. So nafikiri tumekuja kukutana wakati mwafaka sana baba.
Kabisa kabisa. Haya, mimi nisikuchoshe kijana wangu. Naona tutakuja tuzungumze zaidi tukishaonana.
Sawa baba, hamna shida.
Haya.
Baby. Baby. Una usingizi? Okay.
Sasa na huyu naye atakuwa amekwenda wapi? Hadi muda huu hajarudi nyumbani kweli? Akirudi nyumbani namtandika bakola huyu. Namtandika bakola mpaka akili ikae sawa. Maajabu.
Kepe, Kepe, we Kepe. Ndo tumefanya nini sasa?
Kivipi baby?
Asubuhi unajua?
Ya, kumekucha ndio.
Mungu wangu, Mungu wangu.
Kuna nini kwani?
Baby, sikumwaga baba unajua.
Ya, uliniambia jana.
Sasa itakuwaje na sijawahi kulala nje kabisa.
Sasa tunafanyaje baby?
Mungu nisaidie. Kwa hiyo bebe.
Tawasiliana basi baby.
Okay mpenzi, nikifika nyumbani nitakupigia.
Okay baby, love you.
Mungu wangu, muda umeenda. Love you too baby. Nakupenda.
Nakupenda pia baby.
Michezo ninaoicheza wenzio tuliicheza sana miaka hiyo 1954. Haya, we kenge wa blue. Haya, naambia asubuhi hii unatoka wapi na ulilala wapi? Kabla sijakata hayo masikio yako na kuchemshia supu.
Nililala kwa rafiki yangu Sheila baba. Jana nilienda kwao, hivyo ikafika usiku nikashindwa kupanda daladala, nikaamua nilale huko huko.
Au sio? Haya.
Ndiyo baba, nilikosa usafiri.
Haya, mpigie huyo Sheila wako tumsikie sasa hivi. Fanya haraka.
Sawa. Sawa.
Halo.
Halo Sheila.
Halo. Mimi ni babake na Zebuu.
Oh, baba. Shikamoo mzee wangu. Habari za huko?
Marahaba. Sasa huyu Zebuu amerudi asubuhi hii na amesema alilala kwenu.
Ah, ni kweli baba, nilikuwa naye na alilala hapa nyumbani kwetu.
Ah, nilizani ameanza uhuni.
Hapana baba, kuwa na amani tu mzee wangu.
Haya, sawa.
Sawa, asubuhi njema baba.
Ah, bahati yako.
Aya baba, mimi naenda ndani.
Haya. Ah, Zebuu.
Abe baba.
Ehe, nimekumbuka kitu.
Kitu gani tena baba?
Bwana, jana jioni niliongea na kakako. Alitaka ongee na wewe, sema tu haukuwepo.
Wow, kaka.
Sasa nataka nimpigie muongee naye.
Sawa, mpigie.
Ah.
Au.
Au mwanangu umeamkaje?
Nimeamka salama tu baba.
Safi sana. Sasa ongea na dadako.
Ah, sawa mpatie.
Halo?
Kpnazebuu. Mikasa na maisha ya mapenzi.